نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi na kilele cha neema, neematul iman wa neematul Quran. Katika zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa nyingi sana, kilele chake ni iman kwa sisi ni Waislamu, na neematul Quran, kuleta maneno yake matukufu ya Quran yaliyojaa hidayah, yaliyojaa mawaidha, yaliyojaa miujiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akthiru dhikra hadhimi ladhat, fanyeni wingi kumbuka na kutaja maut. Hadhimi ladhat ni yenye kukata starehe, utamu wa dunia, nao ni maut. Ila akhir alhadith, rawahu al-Baihaqi wa sahahu Sheikh al-Albani. Kama unajua mauti ndio kata starehe za dunia, ikiwa ni starehe za kupeleka gari, chakula vizuri vizuri na starehe nyinginezo. Mauti ndio yenye kukata starehe zote za duniani. Na wenye kufanya haya kukumbuka, si kumbuka mara moja wala mara mbili, mara nyingi. Hakusema Mtume udhkuru dhikra hadhimi ladhat, udhkuru hadhimi ladhat. Asema akthiru, fanyeni wengi, sio kumbuka tu, fanyeni wingi, kumbukeni sana, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, mara nyingi. Kile ambacho kinakata utamu wa dunia nayo ni mauti, hadhimi ladhat. Na mwenye kufanya hiyo ukrima biashyan biidati al-ashya, na mwenye kumbuka upawa zawadi, huzawadiwa na mambo fulani, mambo mingi. Moja lao ni katika neema ambayo apata kukumbuka mauti. Neema ya kwanza ni alqanaatu bima kasama Allahu lak, ni kukinai kile Mwenyezi Mungu alichokupa, hata kama kidogo kikubwa, katikati, kukinai. Wa taajili tauba, na kufanya upesi, kufanya kutubia, kulia na kujuta na kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka msamaha. Na nishata fil ibad, na pia kukumbuka kofa kuna kupa nishati katika ibada na ikhlas na khushu katika swala. Hii ndio faida yake. Na vipi tutasema tumpenda Mwenyezi Mungu kisha tutukie kufa? Kwani katika kufa ndio katika zile milango ya kwanza ambayo yapita kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haimkini kusema tumpenda Allah alafu tukatukia kufa. Na katika kufa kuna faida nyingi tena, kumbuka. Kwanza, katika mambo mingi ya dunia nguvu za Allah zimefitwa.
Hatuzioni hivi mara moja. Kama sasa alhamdulillah, tuko kama masjidi, hewa safi, hakuna jua kali, hakuna barafu inashuka, tu katika siha, hakuna mabomu konde yapigwa na masasi enda huko kiko huku. Kiwa shwari namna hiyo, tabu sana kukumbuka Mwenyezi Mungu, kukumbuka nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mauti nguvu za Allah ziko wazi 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 kabisa. Aina Firaun, Firaun yuko wapi? Aina Abu Jahal, Abu Jahal yuko wapi? Aina Umayya, aina Umayya yuko wapi? Umayya. Nguvu za Allah ziko wazi katika kufa. Na yuwapi yule ambaye alikuwa akiitwa Simba wa Yuda, ambaye alisema watu walikuwa wakisujudu na kurukuu mbele yake na wala hawakatazi, akwambia mimi hawaambii msifanye rukuu kwangu mimi, mimi si Mungu. Hasemi, ankubali manake watu wa rukuu juu wake, yaani anajifanya ndiye Mungu mwenyewe. La haula la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha akasema hatawapa chakula Waislamu, mpaka yeye mwenyewe akafungwa tena katika kibanda kibovu kidhalilifu. Kile chakula ambaye alikuwa atakuwanyima Waislamu yeye akanyimwa, hakupewa hata tonge moja wala glasi moja ya maji. Kwa mzee hakuketi sana, akafa pale pale, hakuketi muda mrefu. Angalia sasa mambo ambayo yaliyotokea. Yule askari alikuwa akimlinda, alikuwa anaona kutimba kaburi na nini na kumzika ile itabu, kazi kubwa. Kulikuwa shimo la choo, akamtukua akamdudumiza ndani, akamtupa ndani. Wasema watafuta mifupa yake ili wampe decent burial, ati wamzike. Hebu niambie, mifupa yaliyooza yaliyojaa katika kinyezi, katika shimo chafu la uvundo, utapata wapi mifupa? Mustahil. Pia vile vile katika kufa twaona rahma, hata katika kufa twaona rahma. Mwenyezi Mungu asema katika kila kitu imenijalia rahma, hata katika kufa pia twaona rahma za Mwenyezi Mungu, huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyoona insha Allah. Alafu katika kufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aja kwa ile style yake, protocol yake, stage ile biology ya science ya kufa, ambao utazunguka ulimwengu mzima, university nzima za ulimwengu, ukitafuta science na biology ya kufa uipate. Utapata katika Qur'ani Al-Karim na utapata katika hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ziko zile stage na stage. Kwani Mwenyezi Mungu stage yake mwejua, ndugu Waislamu, nutfa idha tumna, mbegu ya uzazi ikimiminwa, nutfa amshajin, mbegu ya uzazi ikitanganywa, yani ya baba na mama, nutfa fi qarari makin, nutfa ikiwa kitu mahala palotulia makinifu, yani katika uzao uterus. Kisha katika kuumba pia aljanin, mimba, Mwenyezi Mungu pia ana ile protocol yake, stage zake, marahili yake ambayo ameyataja: nutfa thumma alaqa thumma mudgha thumma idhaman thumma kadhauna thumma kasawna alidhama lahma. Hizi ni taratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia protocol yake, style yake katika mambo mingi, na katika kufa pia tutaona hivyo hivyo, ni mambo ni kama hayo. Mwenyezi Mungu aonesha style yake na protocol yake na rehma zake katika kufa. Ndio katika ile stage ya kwanza Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wajaa sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile sakratul maut itakuja kwa kweli, bila shaka. Yule mtu afa ataambiwa, wewe usikuwa kukimbia kufa siku zote, sasa yankuja basi, huwezi kukimbia. Utakimbia wapi? Kwenda London, daktari akwambia hakuna dawa. Kwenda India, daktari akwambia hakuna dawa, lakini we bado ukakaa naenda South Africa na wapi? Yale ulikuwa ukikimbia yale yamefika. Na sakratul mauti, ndugu Waislamu, yafaidisha at least mambo mawili, kwa uchache mambo mawili. Sakratul mauti, kwanza kuna ule utungu mbaya wa kifo, kwani Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna la ilaha illa Allah inna limauti la sakarat, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, hakika katika kufa kuna ule utungu, utungu mkubwa wa kufa, sakratul maut. Kisha na vile vile sakratul maut ni kule kuzimia, fahamu ikapotewa, Akili ikapotea, usemi ukawa usemi tena, ulimi hawendi tena, maguu yakapoza, haendi tena huku wala kule. Sakaratul maut, na hii ni stage ya kwanza. Tunajua kama roho ikitolewa, yatolewa huku maguuni, kisha magotini, mapajani, kiunoni, mpaka ikifika kifuani, mpaka kooni. Lakini mbona Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na juu kwenye ubongo, ametoa roho kwenye ubongo? Hii ndio rahma na huruma za Allah utaziona. Kwa vipi? Kwa sababu ile roho kishatolewa katika ubongo, yule maiti hawezi tena kusema sasa, kama tutakavyoona inshallah. Yule maiti hawezi tena kutaharuk, kupiga piga maguu wala kuruka wala kwenda wapi. Maguu yamepoza, ulimi umepoza, hawezi kusema, hawezi kuruka, hawezi kufanya chochote. Kwani angalia yule jogoo ukishamtinda, utamwona mwingine ruka ru du du ruka huku, mara ashafika kule na ashatindwa, kitu pengine kishakatwa, lakini jogoo bado yaruka. Na binadamu ni hivyo hivyo. Kama sisi rahma za Mwenyezi Mungu kumpoza maguu yake, na binadamu naye angeruka kutoka kitandani mpaka chini, mpaka chini, mpaka sitting room, mpaka jikoni. Kama kuna moto kule angeingia katika moto akachomeka, au angeruka mpaka sakafuni akavundika mifupa yote, akitiwa kaburini amvundika vundika. Unaona rahma Mwenyezi Mungu. Kwa kwanza anaanza na ubongo, kwa sababu ubongo ndio yusaitu jisma kulliha kulluhu, ndio ubongo wa control mwili mzima. Hawezi kusema tena, hawezi kutaharak, hawezi kuruka, hawezi kufika mpaka sakafuni. Hiyo ndio stage ya kwanza. Ashihatan alaykum fa idha jaa alkhawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru ayunuhum kalladhi yukhsha alayhi min almaut. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kusema na wanafiki. Ambia Mtume Muhammad, hawa wanafiki ugumu wao hawatatoa chochote kwa Uislamu. Kwa hivyo usitumainie kama atatoa kitu kwenu kusaidia Uislamu. Taduru fa idha jaa alkhawfu, khofu ikiwajia kwao, raitahum yanzuruna ilayka taduru ayunuhum, utawaona kuangalia macho yao yazunguka hivi round kama gololi, enda round namna hii. Kalladhi yukhsha alayhi min almaut, kama yule ambaye amezimia, amevamiwa na mauti. Na hiyo ni stage ya pili. Na hiyo stage ya pili ni ule ubongo mdogo ulioko kishogoni, cerebellum, ukiwa haufanyi kazi tena, macho ndio yazunguka, taduru ayunuhum kalladhi yukhsha alayhi min almaut. Hii ni stage ya pili, ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa marhalatun baada marhalatin, stage baada stage, kwa vile namna gani anamfisha mwanadamu na aleta wale malaika wake kufanya kazi hii, pamoja na yule mwenyewe mkubwa Malakul Maut, chief wao pia yuko, na kila binadamu mambo haya yuwaletewa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Kalla, sivyo mfanyavyo. Idha balaghat at-taraqiya, na ile roho ikitolewa ikifika kwenye mitulinga, mifupa ya juu ya mbavu haya, collarbones. Vipi? Ni kwa sababu wale malaika walipokuja walianza kutoa roho katika vidole vya mguu, maguuni, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu yule maiti hawezi kusema maguu ya choma, maguu yaniuma sana, roho ishatolewa katika maguu. Ikifika magotini hasemi oh, roho sasa ishatolewa katika magoti, ingekuwa balaa kubwa. Ndio kama nilivyosema mwanzo, Mwenyezi Mungu hushika ulimi wake, hawezi kusema hata kama sikia utungu au sikia yeye ndani kwa ndani. Wale waliomzunguka pengine ndio watoto wake, pengine ndio rafiki zake, ndugu zake, hawasikii, hawaoni yale ambayo mambo yatendeka, hawaoni wale malaika wakitoa roho. Na huyu maiti naye kama nilivyoeleza, kwa rehema za Mwenyezi Mungu hawezi kupiga kelele. Ila aweza kupiga kelele, angepiga kelele mpaka Mombasa Road, watu wakasikia oh, kelele kubwa sana.
Ingekuwa wale watu ambao wanamzingira yule maiti wanashindwa, wangetoka. Isitoshe, kama nilivyosema, angeanza kuruka mpaka akapiga kichwa chake sakafu. Lakini pia maguu yashikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anaanza katika ubongo wake, ashatoa zile control za switch za kupeleka maguu na control ya ulimi, hawezi kusema, hawezi kuruka. Kalla idha balagat taraqia, na sivyo mfanyavyo, na roho ikishatolewa ifika juu ya kifua, maanake ishatolewa magotini, maguuni, mapajani, kiunoni, matumboni, sasa imfika hapa kwa kifua. Juzi tulikuwa tukitinza mbuzi, kwa bahati mbaya, badala ya tushamkata ile mishipa arteries za shingo, damu yote ishatoka, lakini tulisahau tukakata na ile trachea, windpipe. Basi ile windpipe ilikuwa ikifanya yatoa zile pumzi kwa nguvu, na hapa ndio Mwenyezi Mungu asema ikifika kwenye tarakia, kwa sababu mifupa ya juu ya mbavu yatakuwa kaenda kijuu. Wakila manrak, angalia wale watu waliomzunguka hawajui kuna nini, wasema iwapi, mleteni dokta, mleteni dokta, waona ni maradhi tu, pneumonia, malaria, tutampiga sindano kwisha. Lakini angalia Subhanahu wa Ta'ala atukompea na yeye maiti mwenyewe. Wakila manrak wa dhanna annahu alfiraq, lakini yule maiti mwenyewe ashawaona wale malakul maut, malaika kutoa roho, ashamuona yule mwenyewe hasa mkubwa chief malakul maut, lakini sema hawezi kutuambia sisi, jamani, mishaona malaika wale wa kutoa roho wankuja na mwenye chifu yuko hapa, msimwite huyo dokta, mi nafa. Hawezi kusema. Turudi pale pale rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Manake kama si hivyo ingekuwa fujo kubwa na kuruka kama jogoo akiruka huku mpaka kitandani mpaka chini mpaka jikoni, hawezi tena sasa kusema. Wa dhanna annahu alfiraq, na yeye maiti ana hakika kabisa kama leo siku ya kufa tu, hakuna kitu kingine, hakuna corona, hakuna pneumonia, hakuna malaria, hii ni kifo. Sema hawezi tu kutuambia sisi, jamani, msimwite huyo rak, huyo dokta, hawezi kufanya kitu, mi nafa. Hawezi kusema hivyo. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawmidhin masak, na kisha ile miundu miguu miwili yakaletwa pamoja hivi yashikana. Na siku ile ni siku ya kupeleka kwa Allah tu, hakuna kurudi nyuma. Manake roho ishafika mbali, intolewa toka chini huko maguuni, magotini, mapajani, ifika kwenye kifua, iko mbali sasa, ni kupelekwa tu kwa Allah. Roho yatolewa hiyo, ifika mbali juu ya kifua. Vile vile yule mbuzi alikuwa tumtinda, alipiga piga maguu hivi, mwisho yale maguu ya nyuma akafanya hivi, waltafati saqu bisaq, mbuzi huyo, ila rabbika yawmidhil masaq. Na hii ni stage ya tatu. Katika stage ya nne na ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, falaula idha balaghatil hulqum, mbona nyinyi hamwingi kati mkazuia ile roho ya mwanadamu ambaye wafa au watolewa roho au wafishwa, ikifika kwenye hulqum, kwenye koo. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia koo? Manake saa zile sasa hata zile pumzi hazitoki kwa nguvu tena, sasa ina gharghara, atoa zile sauti za kooni, kwa sababu sengine kuna mate, kuna makohozi ndani, kuna matapishi. Sasa atoa kama mtu ambaye anasukutua, sauti atoa kwenye koo. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mnaangalia, tuangalia sasa tofauti, hakuna asemaye manrak manrak, nyinyi mnaangalia tu. Sasa kama mlikuwa hamjui toka mwanzo kama huyu wafa, sasa watu wengi washaanza kutambua kama huyu jamaa kwisha, yuko katika stage za mwisho. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi au malakul maut ambaye Mwenyezi Mungu ameleta wako karibu sana na yule maiti, kwa sababu wafanya kazi kutoa roho, sio? Kwa nini wasiwe karibu naye? Walakin la tubsirun, ya muoni. Sisi tunaona watu haya waoni maiti, malakul maut.
Au nani yule maiti mwenyewe peke yake? Sisi ambao tunkuja pale kumwambia la ilaha illa Allah, kul la ilaha illa Allah, toka mwanzo, sio hapa afika mwisho, toka mwanzo vile tukianza sanza mwanzo tu wataka mwambie aseme la ilaha illa Allah. Man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia yule ambaye neno lake la mwisho kabla hajatoka duniani ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Waangalia tu wale jamaa, ndugu, marafiki, jamaa, ndugu, watoto. Sasa kwa mwanzo walikuwa hawajajua, sasa wajua kama yuwafa. Sasa ikizidi wafikiria mambo mengine, nani atamwosha huyu jamaa? Kafan, sanda itapatikana wapi? Tutamzika wapi huyu jamaa? Permit itapatikana wapi permit ya kuzika? Wafikiria mambo ya kuzika sasa. Hakuna tena manraki, wapi doctor, wapi doctor, kwisha. Hii ni stage ya mwisho, ya nne na mwisho. Falaula idha balaghat alhuqum antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kama kweli nyinyi hamtahesabiwa na kupaa malipo siku ya Kiyama, iregesheni roho ikiwa kweli mwasema kweli. Nani ataweza? Mwenyezi Mungu ashaitoa roho, iko kokoni, na kakoni ndio sija mwisho. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwa ile al-uyun yattabi'u ruh, ile roho ikitoka yale macho iangalie ile roho yapanda ile, ndio utaona watu wengi wakiwa kufa macho yaangalia juu, huwa waangalia ile roho vile inatoka. Hizi stage tunapata wapi hizi zote hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zatoka wapi hizi? Ani Imam al-Qurtubi min hadith Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna limalak al-maut lahu awan, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa huyu malak al-maut akija kutoa roho haji alone fardan wahidan, aja na wasaidizi, timu ya malaika, kwa sababu kutolewa roho mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya si jambo dogo, ndio akaleta malaika wengi, awan, watu wa kumsaidia yule malak al-maut. Yaqtauna al-uruqa, wakate ile mishipa, wajmauna ruha, kisha wakikusanya ile roho, wakata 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 wakata, hata yantahu biha ila al-hulqum, wakata kutoka chini maguni, makotini, pajani, tumboni, kifuani, mpaka kwenye koo, hata yantahu biha ila alhulqum, yaktauna uruka, wakata ile mishipa na nafsi kidogo kidogo, huku wakikusanya ile roho, wakikusanya ile roho, wakikusanya ile roho mpaka ikifika kwenye koo, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'anul Karim, fayuwafahu malakul maut, ikishafika kooni sasa malakul maut anakuja na kile kitambara, aidha kitambara cha hariri kutoka peponi, Allahumma jana minhum. Alafu ile roho ya mtu mwema hutiwa kile kitambara kizuri kutoka peponi. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad atueleza, au kama ni mtu mbaya, wanaudhu billahi min dhalik, kuja na vitambara ambavyo vibaya vibaya, ile roho yake ikatiwa, akaifinika yule malak maut, huyo akaenda naye. Ndugu Waislamu, unaona namna gani binadamu akitoka katika dunia kama vile alivyokuja, ankuja na marahil na stages mbalimbali, na yotoka kwa vile vile kwa marahil. Sunatullah, hiyo ndio mwendo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni taratibu, nidhamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ankuja kwa stage mbalimbali, iddat marahil, na antoka kwa iddat marahil vile vile, stage baada stage, stage baada stage. Na elimu hii huwezi kuipata, naenda university zote za ulimwengu ukasome biology ya kufa mwanadamu, hakuna. Utapata katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo yote tuliyoona, vile mtu akikata roho, vile watu wakipiga kelele, mwiteni dokta, wengine wasema hivi, wengine wasema vile, tunaona haya. Lakini kuna mambo mengi pia bado yamfitwa. Subhanahu wa ta'ala atuambia, walau tara idha kafa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq.
Wanaudhu billahi min dhalik. Asema Allah, walau tara, lau kama uona wale malakul maut wakimtoa roho kafiri au muislamu mbaya, yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, wampiga uso zao na kisogo chao, mbele ya kitwa na nyuma ya kitwa. Tena wampiga na nini basi? Makami. Ibn Abbas radhiallahu anhuma atuambia makami min hadid, mijirungu ya kutoka ya chuma ya kutoka Jahannam, marungu moto, huku wapigwa roho, toka toka roho, toka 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 toka, malaika pia wampiga. Wanaudhu billahi min dhalik. Wadhuqu adhab alharik dhalika bima qaddamat yadak walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alharik dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Haya ni kwa shari yale mikono yenu ilileta amal. Haya ni ile kazi yenu mnayofanya na mikono yenu mbeleni. Yani hawa watu wabaya, amali mbovu ndio walikileta ushirikina, unafiki na mambo mengine, naudhu billahi min dhalika, madhambi mbalimbali. Wadhuku adhab alharik, tena ondeni moto, adhabu ya jahannam. Dhalika bima qaddama aydikum, hii kwa sababu yale mambo mlikuwa mkiyafanya hapa duniani kwa mikono yenu. Anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si mwenye kumdhulumu mja wake. Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote, hamdhulumu Muislamu, hamdhulumu kafiri. Mwenyezi Mungu afanya kwa haki. Wanaziati gharqa, kisha vile vile Allah katika sura nyingine yuapa kwa malaika wenye kutoa roho ya watu wabaya, makafiri na Waislamu wabaya, kwa uchungu mkubwa, kwa adhabu, kama vile aya nyingine ishatuambia. Sasa tuje kwa muttaqin. Allahumma janna minal muttaqin alladhina tatawaffahu almalaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Sio kama makafiri, sio kama Waislamu wabaya, muttaqin wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu ni wale ambao hutolewa roho na malaika tayyibina, kwa uzuri. Kwanza kija tu wale malaika wakuja na bishara, wanakuja na green lights. Green light, anamwambia salamun alaikum, peace be upon you, amani juu yako, amani juu yenu, salamun alaikum, udkhul jannata bima kuntum ta'malun, ingeni peponi kwa yale mema ambayo mlikuwa mkiyafanya. Na salamu qawla min rabbir rahim, na salamu ikitoka kwa Allah subhanahu, ni kauli nzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Rahim, mwenye huruma, mwenye rehma. Salamun qawla min rabbir rahim. Kisha alafu vile vile wanashitati nashta, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yuapa kwa malaika wenye kutoa roho kwa watu wema kwa uzuri. Na muttaqini, ndugu Waislamu, si kitu tabu kuelewa. Almuttaqin, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, attaqi ni yule ambaye afanya mambo yote Mwenyezi Mungu amemwamrisha, yafanya kwa juhudi, kwa uwezo wake wa mwisho, na khushu na ikhlas na kila kitu, na kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha yuko mbali na makatazo ya Allah. Mwenyezi Mungu amwambia usiende kule, haendi kule. Usifanye vitu vibaya, hafanyi vitu vibaya. Huu ndio muttaqin. Innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Ndio hiyo ndio jaza ya muttaqin, atakuwa kwenye mbele ya Mwenyezi Mungu katika jannati wa nahar, katika ile mabustani ya peponi na mito ambayo yapita ndani. Fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir, katika vikao vizuri, makochi mazuri, inda malikin muqtadir, mbele ya mfalme na ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenye uwezo. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, unaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala hichi kifo cha binadamu alivyokieleza kwa miujiza, aonesha pawa zake, si za kuumba tu, hata pawa za kufisha, kutoa roho. Kisha akatueleza rehema zake kama nilivyoeleza katika kutoa roho yule mwanadamu, ili asipapatike kama jogoo vile aruka huku na huku, vile asipige makelele watu wote wakakimbia. Alafu akapitoa roho taratibu taratibu mpaka ikafika hulkuma ikesha.
Malakul Maut akaitukua ile roho akaitia katika kile kitambara ambacho kuja nacho, aidha kizuri cha peponi au kibaya cha jahannam. Wanaudhu billahi min dhalik. Dear brothers and sisters, dear brothers, as you see these verses of the Holy Quran, Allah subhanahu wa ta'ala tells us different stages and how the person passes during the death in very great detail. One stage after another, one stage after another. And then it shows also the importance, as the Rasul has told us, to remember death, because it will draw benefits. Ta'jili tawbah, you go quickly to ask for forgiveness from Allah and you repent your sins. That is the purpose. That's why Rasul tells us to remember lot death. Wa qana'atul qalbi bima kasama Allahu alayk, bima kasama Allahu lak. Kisha alafu pia kumbuka mauti, unapata wewe moyo wako utulie, kile Mwenyezi Mungu anakupa washukuru, jatosha kabisa, huna kupapatika. Tajili tauba, kisha alafu anashata fil ibad, kisha alafu mambo mengine ambayo wapata katika kukumbuka kufa, si tauba tu, bali tajili tauba, ndugu Islam, kanaatu fi rizq wa nashatatu fi ibad. At least mambo matatu yapatikana: kuharakisha tauba, uenda pesi pesi kutubia kwa Mwenyezi Mungu, useme nitatubia kesho or next year, I will ask for forgiveness for Allah next year or the year after. No. If you remember death a lot, you go quickly to Allah subhanahu wa ta'ala. And many times you go to Allah subhanahu wa ta'ala and you ask for forgiveness. And then it gives you a lot of eager and energy and khushu and ikhlas fil ibadah. Your ibadah becomes sincere to Allah subhanahu wa ta'ala because of often remembrance of death. And also it is full of concentration and full of humility because there is khushu even in salah. So those are the benefit. And then you are satisfied with whatever Allah has given you, you are happy with it. These are the benefits. And then in the different stages, and then Allah subhanahu wa ta'ala tells us how are going the bad people, how are they going to, their ruh, how is it going to be removed? And also how the bad people, how their ruh is removed, and the good people, how their ruh, their soul is removed from their body. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم.